Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku.
Yep. DC Mwijaku, Burton Mwemba.
Mwijaku sasa hivi anavaa vitu vya gharama kubwa sana. Ametaja gharama ya nguo alizovaa hapo mpaka nimestuka.
Jamaa anatupiga fiksi tu sometime, lakini huenda inawezekana ni hivyo au ni fimbo anatufunga kamba. Siku nakwambia ana vibe to OG. Sio mbaya. Watu siku hizi wanakwambia wanavaa brand kina Harmonize, wanavaa magucci, maVersace, manini huko, yani siku hizi hakuna kuvaa vitu local, yani kwenda kuchukua tu msipokuta, tunavaa brand.
Vitu fa.
Haya bana, wako vizuri, wako vizuri sana, ongeleni sana, tafuta hela unaambiwa. Okay,
Bwana, Mwijaku kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti bwana hapa, ameweza kuposti hapa video ambayo inamuonesha akiwa anatoka mule ndani.
kwake ni Klaus.
No, Clouds. Yeah, akiwa anatoka pale Clouds.
Okay.
Naona alikuwa ameshamwandaa mtu pale yuko nje.
Klaus, chukua simu.
Alipotoka tu jamaa akaanza kurekodiwa akizungumza na akitoa uchambuzi wa gharama ya vitu ambavyo amevivaa.
Sawa. Sawa.
Tumsikilize hapo Mwijaku.
Utofauti wangu mimi na wao ni mmoja. This is DC Mwijaku. Saa Gucci 500,000, suti tuxedo 1,275,000, shati Almandro shilingi 1,800 Magomeni, tai Zok shilingi 7,265. Chini sasa, chini Gucci 520,000. Huyu ndo DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Tofauti yangu mimi na wao ni moja tu, kupendeza na akili kichwani, kupendeza na akili kichwani. Mwijaku kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha mama.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, unaweza ukaona hapo anasema
Zok shilingi 7,265.
tai tu hiyo
Sasa chini Gucci 520,000.
kiatu.
Gucci.
Kipenzi cha Watanzania.
Funga
Tofauti yangu mimi na wao ni moja tu, kupendeza na akili kichwani, kupendeza na akili kichwani. Mwijaku kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha mama.
Jamani, mambo ni mengi.
DC.
Mwijaku baada ya hivyo akaja akasema kipenzi cha Watanzania kwa sasa Mwijaku, mwambieni Mwambino ajifunze kusoma na kuandika na kushindwa, na akishindwa kabisa ajaribu kutumia okay, ile pai 3.14 au 22 juu ya 7.
Sawa. Kwamba aweze kutumia,
Kwamba mwambieni Mwambino ajifunze kusoma na kuandika, na akishindwa kabisa ajaribu kutumia pai, kipeuo. Hiki sisi kipeuo ndio ile pai? Hamna.
sio
Hii pai ni nini aga?
ni constant, ni constant number.
Constant. Constant number 3.14 au 22 juu ya 7. Kwa wale ambao tumewaacha jamani, ni kwa sisi tu tulioiva mathematics. Nadhani hata wewe kidogo
Sasa haya shule ya msingi hayo hakuna mtu, hiyo ni inawezekana ni formula ambayo inatumika kwenye kutafuta duara au kutafuta mche duara, nusu duara ile, ile tunachukua ni pi d square over 4.
unajua mimi kipindi niko masomoni nilikuwa napenda sana mathematics. Mpaka nimekuja kusomea advanced PGM. Kwa napiga pale.
Okay. Sawa sawa. Kwa vizuri. Na mtu anasema mtu anayependa kujisifu sana ana matatizo.
Chuo nikaenda nikasomea mechanical engineering.
Saikolojia inasema hivyo. Mechanical engineer. Sawa sawa. Uko vizuri, hongera sana.
Mechanics au watu wanaita.
Mechanics ni topic hiyo ndugu yangu.
Mechanics. Sasa kule nilienda kusomea mechanical engineering.
Eh?
Haya bwana. Jamani, baada ya Mwijaku kuwa amesema hivyo bwana, huyu hapa akaja akasema ndo maana asiyoyapenda Baha, kwamba haya ndo mambo asiyoyapenda Bakhresa.
Harmonize. Kujionyesha, kujikweza, vitu vidogo sana unavimba. Haya bana.
Kwa sababu kwamba siku ukipunguza mbwembwe hizo mama angekuweka kwenye, kwamba siku ukipunguza mama, siku ukipunguza mbwembwe hizo mama angekuweka kwenye wizara fulani hivi, ila majigambo yamezidi mpaka umepungua mvuto wa kuteuliwa kuwa kiongozi. Maana kiongozi unapaswa kuwa ni kioo kwenye jamii, tena kwa kuigwa kwa matendo yako mema. Sasa wewe Mwijaku
Napo yakosea sana. Kujisifu kwani nenyewe inawezekana kosa. Kipenzi cha Tanzania, kipenzi cha mama Mwijaku. Anatania tu jokes. Alafu unajua watu hivi anaweza akapewa hata wilaya au nini akawa ni mtu ambaye yuko smart. Kwa sababu pia ana elimu. Kwa mfano yule jamaa ile ni mkuu wa wilaya wa Musoma kule.
wa Musoma kule Mara kule
Yule jamaa komedi zake vile anaigiza, sema jamaa huyu mbona, lakini washangaa mtu sema kumbe jamaa kasoma.
alikuja kusema elimu yake, watu wameshangaa. Soma India, soma Japani.
Kwa hiyo bana hata Mwijaku unaweza kumuona hivyo, mnamchukulia tu hivyo, si ni mwongeaji ongeaji, lakini akapata uongozi akawa smart.
Umeingia sawa kwamba akikuelewa Mwijaku atafika mbali sana.
Nani?
Huyu aliyeandika hii comment kwamba apunguze majigambo.
Okay. Punguze maneno. Sawa.
Sasa kwamba huyu Mwambino wanampenda basi tu, akiwa huna jicho la tatu huwezi jua huo upendo au huwezi kuona huo upendo ambao akina Mwijaku anampenda Mwambino.
Okay. Wanampendea. Kwa kila siku ukiona mtu anakuongea, ujue anakuelewa sana. Kuna kitu anatamani wewe uishi maisha fulani, ndio maana anakuongea na ukosoa anafanya nini. Kwa hiyo Mwijaku anaweza kuwa anakuwa anamuelewa mshikaji, ndio maana kila siku anakuwa anamuongea, anamkosoa, anafanya hiki na kile.
Mwijaku acha uongo. Mimi suti nauza 150,000, viatu 20,000, tai 10,000, shati 20,000, saa 45,000. Njoo ununue kwangu bwana. Full takei.
Gharama yote hapo nafika kama 200,000 hivi na 10,000, au hata ifiki. Maisha burudani.
Haifiki. Inafika 230,000, 200,000.
Hela kiasi tu.
Lakini yeye anasema karibia milioni.
Suti Gucci 500,000, suti si 500,000, si masaa, si nini nini.
Wewe suti 500,000. Ile koti tu ile ameigusa akasema ngoja usikie. Ngoja usikie ili tusiongelee mata. Anasema
Utofauti wangu mimi na wao ni mmoja. This is DC Mwijaku. Saa Gucci 500,000, suti tuxedo 1,275,000.
usikie. Tuxedo
Milioni mbili, 1,275,000.
na 275,000.
Sando 500,000. Yuko vizuri, kavaa karibia milioni 4 hapo yani ukiwa haraka haraka tukipigia kila kitu. Yuko vizuri sana. Hongera sana Mwijaku. DC kama DC.
Kavaa kama
Kama milioni 2 hivi na mapoint. Kama sio milioni 3.
inazidi
Viatu 500,000, saa 500,000, suti 100,000, 100,000 na milioni 1 na kwa nafika milioni 2.
milioni 1.
Ya ndio hivyo tu, kwa milioni 2 na sehemu.
Yuko vizuri. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.